Karibu tena mtazamaji. Familia ya mchambuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe aliyeripotiwa kutoweka juma moja lililopita bado inazidi kusubiri majibu kuhusu aliko mpendwa wao. Mamake Mbijiwe mapema hii leo alikutana na mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti ili kutafuta maelezo zaidi kuhusu uchunguzi unaoendelea baada ya kutoweka kwake. Haya yanajiri siku chache tu baada ya gari alilokuwa amekodi kupatikana katika eneo la Tatu City.
Zaidi ya saa 6 mwakilishi wa familia ya Mwenda Mbijiwe ikiongozwa na mamake Jane Mbijiwe imepiga kambi hapa katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI katika kikao na mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti katika juhudi za kutaka kujua iwapo juhudi za maafisa wa upelelezi kutanzua aliko mpendwa wao zimezaa matunda. Japo mamake Mbijiwe hakukubali kuzungumza na wanahabari, KTN News inafahamu mkutano huo ulichochewa na hatua ya kupatikana kwa gari alilokuwa akitumia Mbijiwe katika eneo la Tatu City likiwa limeharibiwa. Wiki iliyopita, dadake Tamara Mbijiwe aidha alielezea kutoridhishwa na jinsi shughuli ya upelelezi kuhusu kutoweka kwa nduguye inavyojikokota.
What they have been doing is referring us from one office to the other, from this boss to the other. We'll go to the DCI, we'll go to the deputy DCI.
Na wakati KTN News ilipofika nyumbani kwa Mbijiwe Meru, jamaa zake walionekana kuzidiwa na mawazo, wakakataa kuzungumza. Mbijiwe alitoweka Jumamosi tarehe 12 akielekea katika kaunti ya Meru kutoka jijini Nairobi. Alan Ochanda, KTN News.